Mwamuzi kutoka Mauritania,
Mm.
mimi natofautiana na watu wengi,
Mm.
na pale ndo tunapotofautiana hapo, ligi yetu na mashindano makubwa. Yule mwamuzi hakuchezesha kwa huruma lile tukio, yani hakufanya maamuzi yale kwa huruma, na pale mwamuzi aliamua kutokana na sheria, sio huruma.
Mm.
Huku kwenye ligi yetu mchezaji anaweza hataza rafu 4 5, alafu akipewa kadi ya njano analalamika.
Mm.
Au mchezaji huku kwetu kwenye ligi yetu anaweza akacheza rafu ya kwanza tu, refa akampa kadi ya njano, alafu unamuona anamuuliza refa, sasa si ndio ya kwanza nimecheza hii, kwani unanipa kadi?
Mm.
Hakuna sehemu ilipoandikwa unatakiwa ucheze rafu nyingi ndio upewe kadi ya njano ya kwanza. Mwamuzi anakupa kadi kulingana na tukio lako lilivyo. Kwa mfano, tukio la Kagoma lilikuwa linastahili kadi ya njano, lakini mwamuzi kampa Kagoma second yellow, kampa red card.
Mm.
Maana yake Kagoma refa alikuwa anamaanisha tayari alikuwa na kadi ya njano.
Mm.
Rafa aliyocheza Kagoma ilistahili kadi ya njano? Ndiyo. Umefanya tackling from behind, umezuia promising attack, kwa sababu wale RS Berkane walikuwa wako kwenye transition, wamenyang'anya mpira, wanaondoka wao kwenda kushambulia, wewe unaenda unacheza rafu, then una expect mwamuzi akuonye.
Ndiyo. Mm.
Nani alikupa uhakika kwamba refa lazima akuonye asikupe kadi, na umezuia promising attack?
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunatakiwa kukubali kwamba wenzetu kuna namna kweli refa hakuwa fair 100% kwenye mechi ya jana, hakupatia maamuzi yote kwa 100%, lakini ya Kagoma that was a bookable offense.
Mm.
Ile ni kosa ambalo linakuja na kadi ya njano, so tayari ulikuwa umeaccumulate yellow card ya kwanza, that was the second yellow card, ile ni bookable offense.
Mm.
Mimi kwangu ukiniambia, nitakwambia mimi ningekuwa mwalimu ningemlaumu Kagoma kwa sababu tulikuwa tuna advantage Simba ya mabeki wengi hapa mbele.
Mm.
Huyu mwenye mpira ambaye Kagoma amemfanyia tackling alikuwa anakutana na wachezaji wengine wa Simba.
Mm. Mm.
Mbele yake kwa kuna mchezaji mwenzake mmoja tu RS Berkane. Kwa namba tu Simba alikuwa na namba kubwa kuliko yule jamaa walikuwa wanakuja wa RS Berkane. Berkane alikuwa wachezaji wawili tu against zaidi ya wachezaji watatu. Sasa unajiuliza, mimi ningekuwa Kagoma ninajijua tayari nina kadi ya njano, siwezi kufanya tackling pale, na nishamuona refa anavyochezesha, lazima ningejua hii nikicheza ninamuattract mwamuzi kunipa kadi, na mwamuzi ushamuona hayuko predictable, hatabiriki atafanya kitu gani kwenye maamuzi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kagoma hakupaswa hata kufanya ile tackling kwa sababu amempa advantage mwamuzi, kamuattract kuja kumpa kadi. Kweli amefanya faulo Yusuf Kagoma, kazuia promising attack, ile ni bookable offense, lakini unajiuliza ilikuwa na ulazima kwa Kagoma kufanya tackling pale?
Mm.
Yule jamaa alikuwa anakutana na wachezaji wengine watatu wa Simba pale mbele, yaani ilikuwa ina ulazima gani wa Kagoma kuingia uvunguni? Tayari unajijua una kadi ya njano, yaani kwa nini unaenda kufanya riski ya wewe kucheza tackling kwa namna ile? Of course mimi naamini mwamuzi hakuwa na maamuzi ya 100% amepatia mechi nzima, na sio yeye tu, hakuna mwamuzi atakayechezesha mechi nzima akapatia kwa 100%.
Mm.
Huyu mwamuzi alichezesha mechi ya jana, yako matukio amewafeva Simba, yako matukio amewafeva RS Berkane. Lakini nawaelewa washabiki wa Simba wako frustrated kwa sababu ile kadi nyekundu kuna namna iliathiri Simba ikavuruga mpango wao wa mechi. Lakini ukweli ni kwamba mwamuzi, mimi nasimama kwamba ile aliyofanya Kagoma ilikuwa ni bookable offense. Mwamuzi hakuchagua kwenda na huruma kwenye maamuzi, alikwenda akiwa amezishikilia sheria. Na Yusuf Kagoma atakuwa kujua kama tayari una kadi ya njano, huwezi kuriski kufanya tackling from behind
Mm.